Fresh. Oyo mtazamaji wa BMTV Tanzania, huu ni uwanja wa Taifa moja kwa moja, matangazo ya moja kwa moja kabisa, mashabiki wa Simba kindakindaki kama unavyoona. Oya, mambo vipi? Fresh. Oya, naongea moja basi, au sio? Hata kule jamaa kuoni, yani. Oya mtazamaji, kama unavyoweza kusikia ni fujo za ajabu wa Simba wana vibe la hatari sana, inaonekana kabisa uwanja mapema. Kama jina lako kufahamu ni nani?
Shwari, niambie.
Jua shabiki Simba.
Naitwa Lazaki.
Razaki, wewe leo inakuwaje bana? Naona mmeanza kufurika mapema. Hii amshamsha mmeipata wapi? Mmeipata wapi amshamsha hii?
Sisi kutoka na timu yetu. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kwa wingi.
Huu morali mmepata wapi bana? Jina lako tafadhali.
Shomari.
Shomari.
Ndio.
Shomari nani? Shomari nani? Angalia hivi. Shomari Omari.
Yeah.
E bana, Simba leo vipi bwana? Mbona mmejaa sana yani mzee?
Kama kawaida blaza.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Leo vipi, mnafungwa au mnafunga?
Amna watu wa vumbi yani blaza.
Wenzenu jana walidraw, nyie mnasemaje game iliyopita yani?
Wale pale ni mwali, leo tunaoa, leo tunaoa. Sawa, leo tunaoa leo.
Rekebisha maneno. Unaona maana yake nini bwana? Jina lako?
Naitwa Young Toyo, Saidi Toyo, maskani yangu kutanika nguvu kazi.
E bana, makofi kwa Toyo. Oyo! Umetisha. E bana, leo inakuwaje basi watu wanakutazama kutoka majumbani kila kitu.
Sio kali baba, baridi tu.
Imekuwaje leo Simba mmejaa mapema namna hii?
Sisi ndo kama kawaida, yani kila siku tunajaza uwanja tu kwa mama yake.
Wenzenu walisema wamejaa, hawajajaa.
Wala hatuiga sisi.
Walijaa, Yanga walijaa. Na nyie?
Na sisi tunajaa kama kawaida mpaka tunamwagika. Tunajaa mpaka tunamwagika.
Nasikia ule uwanja unafunguliwa kwamba kuna wengine wataingia.
Kuna TV linafungwa pale.
Wameshaanza.
Mapema tu.
Liko pale.
Fresh wewe ulioni lile baba?
Wewe umeona usajili?
Wewe ulioni lile?
Umeona usajili huo?
Liangalia TV vizuri lile.
E bana, mtazamaji wa BM Tanzania, basi nimwachie dada mmoja hapa. Dada mmoja aweze kuzungumza hapa. Na dada atakuja. Mambo vipi dada?
Mambo poa.
Jina lako tafadhali.
Naitwa Salma Ali, natokea Mbagala.
Salma Ali kutoka Mbagala. Simba Day mwaka huu vipi? Simba Day mwaka huu vipi?
Simba Day kama kawaida tumekuja kuwashika.
Mbona mapema, naangalia muda huu, mbona mapema sana? Imewahi vipi?
Yaani ndio kawaida yetu, wenyewe wanatujua kama, yaani anaelewa kabisa kama huu ndio ulevi wangu.
Shemeji amekuruhusu kufika uwanjani mapema? Wewe ulevi wako. Kwa hapa vyombo huli.
Yaani niko fiti tu.
Vyombo haupigi.
Sipigi vyombo.
Ila vyombo vyako Simba.
Nipo clear, yaani chombo changu ndio kama hiki.
Kwa Simba chombo chako. Oyo! Jina lako dada, jina lako tafadhali.
Kwa jina naitwa Shula Abdalla Chawa.
Ndio, Chawa, Chawa, Chawa. Mambo vipi Chawa?
Mambo poa tu.
First 11 nataka nimpe
Yaani leo tumejaa mapema, tunataka tuwafundishe wale watoto
Eh bana.
mapema sana.
wale wanaojifunza kukaa.
Wenzenu wanasema walijaa, nyie mnafanyaje leo?
Sisi tunamwagika.
Yaani sisi tunacheua kabisa, tunamwagika yani.
Mbona mapema, naangalia muda mmeshajaa.
Yaani ndo kama kawaida yetu, yani mapema tu, hata ikifika saa 7.
Neno lako kwa wana Simba walioko majumbani wanabeti waje wasije, wewe unawaambiaje?
Nyie mje msije, ushindi lazima.
Eh bana, basi fresh Chawa, mimi nakushukuru sana dada.
Haya, asante.
Asante kaka, jina lako?
Yeah. Kwa majina naitwa Florian Mwebesa, mwenyekiti wa tawi la Simba chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala KIU.
Mwaibesa, mambo vipi mwenyekiti wa tawi la Simba? Hii Gongo la Mboto hii.
Gongo la Mboto safi kabisa.
Mambo vipi lakini toa Gongo la Mboto. Mbona mapema sana Gongo la Mboto?
Tumesema hivi, wao walijaa mwaka jana, nani jana, juzi.
Juzi.
Sisi tunafurika na kutapika.
Mnatapika.
Tunataka uwanja wetu mwingine huo haututoshi.
E bana, tuwekee first 11 basi mwanangu. Oya. Jamani, first 11 hatari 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 hatari. Twende.
Baba first, achana kwanza na first level hapo katikati kwanza kuna Shibobu. Shibobu namjua baba.
Twende first 11. Haya, twende first 11.
Nyuma Kakolanya namba 1. 2 unamweka nani? Kapombe. 3 unamweka nani? Namba 4 unamweka nani?
Ezo Nyoni.
5 6 7
Pascal Wawa. Kude. Saba unamweka Ndema, acheza hata Ndema anacheza tu.
8 hata huyo 9 10.
Nani hata kata anacheza kata. Tisa anacheza Boko. 10 Kagere.
Boko alikuwa timu ya taifa. Boko alikuwa timu ya taifa.
Karudi, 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 amerudi.
Akwepo.
Karudi,
Amerudi.
Na leo
karudi Boko, karudi.
Amerudi haja train na timu. Wewe unasema anacheza.
Hiyo this is
kucheza anacheza kwa sababu ya mazoezi huko timu ya taifa moja, leo kucheza anacheza kama kawaida tu. Sababu
Bana, mna msemo wenu nyie mnajiita Simba. Simba si nini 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 na wakia hebu ongeeni hapo.
This is
Simba!
Simba.
Simba!
Iga. Iga.
Ufe!
This is
Simba!
E bana, ni mashabiki wa Simba kindakindaki wenyewe wanasema kwamba leo wanatapika. Unavyoona uwanja wa Uhuru pia unatengenezwa mazingira ya kwamba watu wataenda kuangalia runinga kule, mtazamaji. Ikiwezekana tutakuonyesha. Dada, mambo tafadhali, jina lako?
Naitwa Sofia Agostino.
Oya hilo. Jina lako unaitwa nani dada?
Sofia Agostino.
Sofia Agustino.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Mbona jezi huna?
Jezi sina ndo maana, yani kwa sababu sina jezi.
Kwa nini una jezi bana afu shabiki?
Hapana, haina shida penyewe.
Au unaogopa mkishafungwa afu ukawa na jina na nini hapa?
Hapana, so hivyo.
Una uhakika gani leo Simba mnashinda?
Hai, uhakika upo yani. Maana tuna vyumba.
Mapema sana umekuja, shemeji umemwacha na nani muda huu?
Shemeji yako huyu hapa.
Bro, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa kate.
Shwari mwanangu, samani bwana, naongea na shemeji kumbe mwenye nyumba mwenyewe upo unaangalia jamaa mzingua, lakini sio issue. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Jina lako, jina lako, jina lako.
Naitwa Medi.
Mary.
Medi Black, yeah.
Wewe na shemeji ni timu moja?
Yes, yeah.
Wewe Simba na yeye Simba.
Mimi Simba pia.
Okay. Machaguo. Okay. Leo wewe kwa nini umewahi sana na shemeji hapa uwanja wa Taifa? Ni nini unafikiri kimekufanya uwahi na shemeji?
Kwa hii nani kutokana na pressure baadaye unajua kunakuwa na pressure sana, watu ni wengi sana, foleni kibao. Kwa hiyo tumeona tuwahi mapema sana ili siwe nani tabu sana.
Okay, inakuwaje sasa ikitokea Simba imeshindwa, alafu nyie familia yote ni Simba? Ikitokea mmefungwa inakuwaje? Sogea dada.
Haiwezi kashindwa.
Simba huwa anafungwa muda mwingine. Ila mpira dakika 90.
Hapana. Haiwezi. Hapana, haiwezi.
Labda nimsaidie. Unajua kufungwa au kushinda ama kushindwa yote ni haina matokeo. Ndio maana katika mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, alafu pia kuna kudraw.
Yaani
So katika pressure yetu sisi kwa sababu tunajiamini, kikosi kenyewe kinajiongea chenyewe kwa sababu Kristo wewe unakiona kabisa kikosi haina haja hata kuongea.
Kwa leo mnashinda kifupi.
Ushindi lazima, ushindi lazima.
Bana, kushukuru sana, tukutane uwanjani.
Bwana kama kalambwanda kama kanyapunda limende mchuzi funza kachumbari ya matango mwendo wa t-shirt dela bukta kanzu the king of Puma president wa kusini bisho wa pili Kenzo Nation Classic, tukutane uwanja wa Taifa baadaye tujaze uwanja.
Bana unatisha. Oyo!
Blaza lazima tuue blaza.
Jina lako?
Jina langu naitwa Baba Ake almaarufu.
Tupe first 11, first 11.
First 11 nitakupa, lakini nataka nikwambie jambo moja kwanza.
Karibu.
Sisi ndo tumeingia kutoka wilayani Kiteto Manyara.
Kiteto Manyara.
Kiteto Manyara tumeingia hizi muda huu Tumekuja na Costa.
Muda huu. Tumekuja na gari gani? Iko wapi?
Iko hapo nje.
Haya, twende kazi.
Sasa tumekuja kuwakilisha kama vile wanachama wa Simba kutoka Kiteto Manyara. Tumekuja kuiangalia Simba yetu jinsi ilivyosajili na tuko kinyama na tumekuja wengi zaidi ya gari tatu. Na wote wenzangu wako nje.
Wanakuja.
Wanakuja.
Wote tutaongea nao wote.
Jezi zimeisha zote.
Zinakuja.
Lakini jezi zinakuja, si ndio? Ndio maana hatujavaa sisi wengine.
Jezi zimeisha.
Jezi zimeisha zile original.
Huyu kijana wako?
Hapana, huyu jamaa yangu.
Sawa kabisa.
Huyu ni jamaa yetu, naye ni mwana Simba mwenzetu.
Mtoto ni Simba.
Ni mtoto ni Simba. Yaani
mambo vipi dogo?
Poa.
Wewe ni Simba?
Ndio.
Ulianza lini kushangilia Simba?
Muda.
Muda kitambo? Ehe, masomo yanaenda lakini au Simba Simba tu?
Yanaenda masomo.
Uko la ngapi?
La 4.
Darasa la 4. Unamjua mchezaji gani aliyosajiliwa Simba msimu huu?
Namjua mimi? Bernardi.
Nani?
Silva.
Silva. Oya, makofi kwa dogo. Oyo. Anamjua Silva. Dogo, mambo vipi?
Fresh.
Jina lako?
Naitwa Mr. Willow aka Konde Boy kutoka Mapili ya Masasi Mtwara.
Konde Boy.
Yeah.
Mchana kwanza hapo moja.
Yeah, kila munu avena kwao. Apano pa Chilambo kwa babae na kwa mamae kukaya kwa vele kwa jiji.
Twende kazi. Leo Simba anacheza. Unafikiri Simba inakuwaje leo, mechi inakuwaje?
Yaani leo Simba inashinda goli 3.
Nani kuna jeuri unatoa wapi?
Yaani kwa sababu kuna kikosi bora kama John Bocco, Da Silva, Kahata, Meddie Kagere, leo anatupia.
Kwa nini mmewahi mapema sana? Wenzenu walijaa kama saa 9 leo karibu najaa. Nyinyi mmewahi kwa nini hapa?
Yeah, tumewahi kutokana kwa Simba ni chama ya timu kubwa na wanachama wengi na mashabiki wengi. Kwa hiyo bila kuwahi uwanja utajaa.
Jezi iko wapi? Una jezi bwana, hii jezi gani?
Jezi mashallah itapatikana mbele.
Jezi kwa wapi?
Jipanga itapatikana mbele.
Neno lako kwa watu wanaokutazama wana Simba wenzio.
Ya, wana Simba wenzangu wanaonitazama wajitahidi tu kuja uwanjani, tujitahidi kila mechi tujae uwanjani, tutoe hamasa, yani tuwasupport timu yetu ili kusonga mbele.
Bana Konde Boy, nikushukuru sana.
Poa poa. Fresh.
Oh, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Lizi mwandishi mwenzangu hapa uwanja wa Taifa. Mtazamaji, kikubwa tu kwamba Simba wanadiriki kusema kwamba wanafurikisha kiwanja, wanajaza kiwanja muda so mrefu, kila kitu kiko vizuri. Lizi, umeonaje Simba wanaamshamsha sana?
Bwana, mambo naona mambo ni mazuri, mambo ni makubwa. Kwa muda ambao tupo hapa sasa hivi mpaka itakapofika baadaye hali itakuwa tete. Hati ya kufungwa geti watu wasiingie inaonekana mapema.
Simba mbona wana surprise sana? Simba hii jeuri wanaipata wapi?
Mashabiki wengi wanajeuliwa kwa sababu mashabiki wapo wa kutosha, wanajiamini. Kwa hiyo na mashabiki nao wanaiamini timu yao. Kwa hiyo lazima kuwe kuna vitu vile vya kujiaminisha. Kwa hiyo ndio maana hawana wasiwasi wowote.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hebu tuende pale karibu na geti tuweze kutazama watu wanavyoendelea kuingia. Sisi tunakupeleka mtazamaji, Liz, twende tuwaonyeshe watu. Unajua haya mambo muda mwingine mtazamaji, tunakuleta getini ambapo watu ndipo wanapoingilia hapa, kila kitu kiko vizuri. Hii hapa ni Simba Day, hapa ni Dar es Salaam, uwanja wa Taifa, National Stadium ambapo wanyama Simba, mambo ni mazuri sana. Wengine wanasema kwa Mkapa, lakini yote katika yote mbungi inapigwa hapa, kila kitu ni fire, mambo yote yako poa sana. Tunataka tukuonyeshe kwamba watu wanaingia namna gani. Liz, unaweza ukasogea hivi tuweze kuona kwamba watu wanaingia namna gani. Tuweze kuongea na watu wawili watatu ambao wamekuwa na wanaingia wana shauku kabisa. Watu ongee na kaka ambaye yuko vizuri sana hapa. Oyo, mambo vipi? Ni aje? Mbona mapema sana wazee wenyewe?
Kama kawa. Mapema sana baba. Unajua mjomba Shibobu babu.
Eh bana, kabla hujaingia ndani pamejaa kinyama.
Pamejaa, ndio Simba.
Hii jeuri Simba wanapata wapi bwana? Nyinyi Simba mnapata wapi bwana?
Baba, tuna fedha, tuna fedha.
Mna fedha.
Tuna fedha mzee.
Kwa mna ari.
Tuna hali ya kutosha.
Wenzeni je, juzi walipata draw.
Babu Sumone ilikuwa fungulia mbwa jioni hapa.
Ndio.
Ingefungulia mbwa. Sisi tunaingia kwa fedha.
Umetisha. Oa fresh mwanangu. Poa mwanangu, au sio? Lizi, hebu endelea. Mambo vipi?
Ya shwari, mambo vipi?
Kwema.
Amani amani.
Mbona umekuja na kijana mapema sana? Huyu kijana naye Simba.
Simba Sports Club ya Dar es Salaam.
Bwana, kwa nini Simba mmejaa sana leo? Mna jeuri gani?
Leo ndo kuna shughuli hapo uwanjani.
Jina lako kwanza watu wakufahamu.
Mimi naitwa Zakaria Aloni.
Zakaria Aron, mkazi wa hapa Dar.
Hapana, mimi Rufiji Kilimani hapa.
Umetoka Rufiji kuja hapa.
Dar es Salaam.
Eh bana, Simba kindakindaki.
Ndo maana yake.
Kijana wetu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Majidi Mkilia.
Majidi, mambo?
Poa.
Simba vipi, unaionaje?
Nzuri.
Shabiki wa Simba? Eh bana, Majidi, huyu ni Majidi au ni wewe?
Majidi mimi.
Ametisha. Wewe Zakaria bana. Nikushukuru, tukutane uwanjani au sio bana? Basi fresh mwanangu. Okay, poa poa poa. Safi. Eh bana, Lizi, unasemaje sasa kwamba hali ikoje?
Sisi tumetoka Sigo George.
Hebu ongea na brother hapa.
Bwana, mambo vipi?
Mambo safi, leta bendera ile.
Ehe, sasa mmetokea wapi nyinyi?
Tumetokea Kilimani Rufiji.
Na mnajipanga vipi?
Eh bana, mtazamaji, kama unavyoona kwamba hawa ni Simba kindakindaki. Kamera iko pale, wanataka tuangalie kwamba ni kitu gani ambacho mnacho na nini. Lizi, hebu ongea na wadau waweze kutuambia.
Naona wadau mambo sio mabaya. Wanaiwakilisha Simba hapa kutoka. Haya, njoni. Bwana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Ehe, niambie wewe unajisikiaje kwa hapa leo?
Mimi nasikia nina furaha zaidi sana.
Siku hii ya Simba leo hii, wewe unaona matokeo yake ni nini?
Mimi matokeo yangu mimi ya ushindi tu, ya ushindi.
Wewe una beti ushindi wake utakuwa ni ngapi leo?
Yaani huo ushindi kuanzia 3 kwenda mbele.
Sasa nashukuru sana, piga kelele.
Haya, asante sana.
Bwana, mambo vipi? Unaitwa nani? Unajisikiaje siku ya
Mtazamaji wa BMTV, kama unavyoona ni mashabiki wa Simba wanavyo nani. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Unasemaje? Hao wenye bango yuko wapi? Hii hapa mmetoka wapi?
Sisi tumetoka Kilimani Rufiji, katika
Kilimani Rufiji. Nimemwona brother hapa alikuwa mko na huyu jamaa. Mko naye?
Tupo wote.
Inakuwaje? Pata wapi energy kubwa na
Hii energy
nguvu hii mnapata wapi toka Rufiji?
Imani na timu yetu, na kwa sababu wanachama wenyewe wanachama tunaamini na timu yetu, tunajiamini na timu yetu, ndio maana kwa umoja wetu tukajiorganize mpaka kuja hapa kuwakilisha Simba Sport Club mnyama.
Kwa nini Simba wanataka kujaza uwanja mapema namna hii kuliko watani zenu?
Kwa sababu sisi ni wa kimataifa, sisi ndio mabingwa, lazima tujaze uwanja tofauti na wenzetu wao.
We bro, unasemaje bwana?
Hivyo kama alivyosema blaza.
Ehe. Kwamba
lazima tujaze uwanja, lazima, na Simba wa kimataifa zaidi.
Hii ndio inaitwaje hii mzee? Hii.
Hii. Hii style ya peke yangu.
Ya peke yako. Haya majina gani?
Hii ni Kilimani Rufiji, chata kutoka Kilimani Rufiji.
Ukioga kwa hapa jasho likija hayatoki?
Haitoki. Haitoki hata kidogo.
Kwa shemeji kimfano angekuwepo hapa muda mwingine anakuona na enjoy.
Ana enjoy sana, yani anafurahi anaponiona.
Shemeji naye ni mwana Simba?
Pia mwana Simba.
Umekuja naye?
Hapana, yeye Hapana.
wewe mchoyo bwana. Eh bana bro, mambo vipi?
Bana fresh mwana.
Shwari.
Kama kawaida.
Unazungumziaje sasa leo? Mbona mmekuja mapema sana?
Mabingwa sisi ndio maana tumekuja mapema.
Mabingwa.
Mabingwa wa kimataifa.
Ehe.
Tunatisha kama kawaida.
Mnatisha Bana, nyie mna kauli mbiu yenu siku hizi mnajitaja sio next level, sio kitu gani? Nani anaweza kaielezea vizuri kabisa sisi? Nini? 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 Nini?
Kutoka Simba.
Haya, njoo tupe njoo.
Sema kwamba kwa jina naitwa Hamisi Magimba.
Hamisi Magimba, Hamisi.
Hamisi Magimba.
Twende sasa, twende.
Hili ni tawi la Selous kutoka Kilimani.
Rufiji.
Simba wa Selous.
Simba wa Selous.
Kauli yetu mbiu ambayo tunasema kwamba iga ufe. Iga ufe. Hiyo inatambulika kila kitu Simba.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni Simba. Hawa ni Simba. Ni Simba, Simba, Simba kindakindaki. Bana bro, basi hivi tuweze kufanya mambo yetu vizuri. Jina lako tafadhali, jina lako, jina lako.
Naitwa Jackson Peter.
Jackson Peter. Mkazi wa wapi Jackson?
Kigamboni Nonino.
Kigambonino. Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Mambo yako poa?
Yaani mambo yako poa, nawakilisha Kigamboni leo tunakuja kutangaza wachezaji wetu.
Wachezaji mbona mapema? Mbona umekuja mapema sana?
Nimewahi mapema hata hivi nimechelewa. Nilikuwa nimepanga saa 1 leo nimefika hapa. Nilikuwa nimepanga saa 1 leo nimefika.
Umekuja peke yako au umekuja na shemeji?
Ndugu zangu hapa kutoka Kigamboni.
Huyu ni shemeji.
Shemeji.
Unajimilikisha
tu ambaye
Dada, mambo vipi?
Poa vipi?
Mambo vipi? Jina lako, jina lako tafadhali, jina lako, jina lako.
Naitwa Fatuma Masudi kutoka Kigamboni. Leo nimekuja kumshangilia mnyama leo, mnyama.
Mnyama, wewe ni mnyama.
Mnyama leo.
Wewe ni mnyama.
Leo ndio kamili.
Mbona jezi una? Mbona jezi?
Sasa sina jezi hata kama
Jamani, mtazamaji, dada anasema ni Simba ila jezi hana. Tuambie kwa nini jezi huna?
Nimeamua tu sasa kuvaa jezi.
Unaogopa mkipigwa?
Hamna, hamna.
Unaogopa ukipigwa?
Hatuogopi kupigwa, tunajiamini.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, bana Simba mnajitaja mnasema
Lazima umie mshikaji.
Tuambie mwanangu. Angalia kule. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Jina lako tafadhali.
Rajabu Saidi Kizinga.
Angalia kule kwa muda.
Rajabu Saidi.
Unatuambiaje leo?
Leo ushindi kama kawaida.
Jezi ya zamani, mbona jezi
mpya tunapata sasa hivi tunaenda kuchukua ndani humo.
Unaenda kuchukua?
Tunachukua ama tunanunua kwa bei yote.
Mnashinda leo ngapi?
Leo 2-0.
2-0.
2-0 la.
Rais nani atafunga?
Kagere kama kawaida.
Kagere bana fresh mwanangu.
Ile juzi ilikuwepo ile juzi sisi Waislamu tunasema ile juzi ilikuwepo barua ya ushenga.
Ya ushenga.
Yaani ndoa ndio leo.
Muoaji nani?
Yanga anaolewa. Muoaji Simba.
Hayo mambo sina. Mtazamaji, mimi sijasema. Sijasema, naheshimu. Na waheshimu sana Yanga.
Na mimi nawashauri Na mimi Na mimi nawashauri hivi.
Simba na waheshimu vile vile. nawashauri watani wanabaki wenyewe. Sio msimamo wa
Kama upo uwezekano waiombe TFF, yani waiombe TFF waongeze muda wa usajili, wavunje kikosi, wasajili upya. Lakini kwa kikosi kile Mwaka huu anakula 4 raundi ya kwanza, anakula 4 raundi ya pili.
watasubiri. Lakini kuna kipao Shakalo pale hatari sana.
Kuna Kakolanya, mtu hatari sana. Taifa yote iko Simba. Kuna Kakolanya Simba, kuna Manula Simba. Kipa namba 1, kipa namba 2, wote wako Simba.
Bana mtazamaji, asante sana, tukushukuru sana. Tunaendelea kuongea na mashabiki. Mambo vipi? Shwari. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko fresh. Tazama pale, jitambulishe jina lako. Umetoka leo kunani pale?
Bwana, mimi naitwa Mpale Mkuu umefika. Kwa jina lingine naitwa Saidi Mohamed.
Saidi Mohamed.
Saidi Mohamed.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea JB.
Majebi.
JB.
Majoe. Majoe, mpaka sasa hivi muda bado, mbona mnajaa sana taifa?
Kawaida yetu. Yaani leo nitakiwa tu, yani nitakiwa tu, yani tuvunje rekodi yani.
Una neno gani kwa mashabiki ambao bado wako nyumbani wanabeti waje au wasije?
Wa kwetu hao nani? Wa kwetu hao nani?
Wa kwenu.
Wa kwetu. Kama kawaida waje, yani wajae. Wajae kabisa yani, nitakiwa wajae. Bwana.
Bwana. Twende kazi mzee. Wewe sogeni, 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 sogeni. Bwana.
Longo kibao mama oh, tuna usongo nao Yanga oh. Longo kibao mama oh, tuna usongo nao Yanga oh.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, mashabiki Hapa.
Hatupoi.
Hatupoi.
Watoto wa Majoe.
Hatupoi, mambo vipi? Narudia tena, hatupoi, mambo vipi? E bana, mna moto hampoe. E bana, mna moto. E bana sasa, e bana.
Oya.
Nyie hii ngoma mnaipigaga muda gani? Muda gani hasa mnaipiga hapa?
Eh? Kupiga hapa. Mwaka tunabamigo Watatu.
Na mwaka watatu. Mnalipwa au mnajilipa?
Hatunalipa.
Mnalipwa.
Na tunajilipa. Viongozi wetu mtawaona hapo mbele wote viongozi wetu.
E bana, kama kuna kiongozi yote wa hili group tuongee naye.
Hapo kiongozi.
Bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Jina lako bwana? Naona vijana wanajituma vizuri kabisa kila kitu.
Mimi jina langu naitwa Gift.
Nani?
Gift.
Gift.
Yeah.
E bana, unasemaje kwamba vijana wanajituma namna hii, malipo yao yanafana au vipi?
Malipo yao kwa kweli yanafana, maana wamekubaliana kujiunga na kundi hili.
Wewe unalipwa na nani? Wewe unalipwa na nani?
Mimi nawalipa hawa.
Wewe unalipwa na nani?
Mimi silipwi, mimi najitolea kama mwana Simba.
Kwa ajili ya klabu yako.
Kwa ajili ya klabu yangu.
Wewe ni shabiki au mwanachama?
Mimi ni mwanachama Wa Simba Sports.
wa Simba. Kadi yako namba ngapi?
Namba 880.
880 kadi namba ya kwako.
Ndio.
E bana, sasa leo Simba mnajaa mapema. Mna nini? Mna sifa. Shida nini?
Tuna haki ya kujaa mapema kwa sababu leo tunataka tuwafunike wenzetu ambao walianza.
Mama, habari yako mama?
Safi tu.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
E bana, sasa hapa mama, naona una moto unamzuka nao upoi.
Mzuka.
Wewe ni mnyama kugalagala.
Mnyama sana tu.
Unaujua mpira?
Ni mpambano.
Oya, makofi kwa mama hivyo yani. Oya! Oya! Sasa mama, sikia. Tuongee kitu kimoja hivi. Muda huu unakuja uwanjani, mzee amepikiwa na nani yani?
Mzee nishampikia.
Umempikia? Kwa mzee anakula kiporo yani.
Anakula ubwabwa leo.
Anakula ubwabwa leo.
Ubwabwa leo leo.
Mzee ni Simba au mtani wao au Yanga mzee?
Simba kaniruhusu.
Yuko wapi mzee?
Nimemwacha.
Offside hiyo. Unamwacha mzee? Mama unazungumziaje leo mnatoka?
Tunatoka.
Unafikiri nani atafunga magoli?
Tu.
Nani anafunga magoli leo?
Simba.
Nani mchezaji gani sasa?
Kagera.
Kagera. Mama anasema Kagera. Oya mtazamaji Chama.
Chama. Chama.
Hatupoe, mambo vipi? Kanyaga. Bwana fresh sana kama vipi mtazamaji wa BMTV Tanzania, tumekuwa na wanetu Msimbazi, unaona vibe kama lote kwamba watu wamedhamiria kujaza uwanja wanavyofikiria wao. Bana, basi tukutane Taifa kule, kila kitu kitakuwa kiko poa sana. Mambo yote yatakuwa poa kama unaona mtazamaji, watu wana shamra shamra za kwao, wanahisi kwamba itakuwa vizuri kabisa. Basi tukutane uwanja wa Taifa moja kwa moja, unayetutazama moja kwa moja, kama uko nyumbani hakikisha unafika uwanjani, kila kitu kiko vizuri sana. Mimi hapa naitwa Bida Peter Luse. Eh bana, naitwa Peter Luse. Hakikisha kabisa una subscribe channel yetu. Eh bana, mbele ya kamera yuko Innocent anayesababisha mambo yote, kila kitu kiko vizuri. Na agana na watu muhimu sana, Irene. Eh bana, tuko na Lizi pale, Arnold Jackson naye amekuwepo kwenye show. Eh bana, Simba wamedhamiria kujaza uwanja. Kama uko nyumbani, eh bana, chukua hatua. Mambo